Mheshimiwa Bishop, you have done a wonderful job. This is what pastors should be doing. This is what religious leaders should be doing. I hope and I wish other churches in this country, other religious organizations, mosque, should be doing what this mchungaji is doing. What this church is doing. You are taking people through skill development. You are empowering them. You are teaching them languages. You are asking the president to provide jobs. You are asking the government to facilitate you to provide employment for your people. Hiyo ni kazi ya Mungu ambayo unaifanya. Lakini mimi nimepigwa na bumbuazi. Kuna wachungaji wengine katika nchi yetu ya Kenya wamekuwa ma MCA. Badala yao kupanga mikakati ya vijana wafanye kazi, kazi yao imekuwa kupiga porojo na siasa. Kazi ya mchungaji is to take care of the flock. Kazi ya mchungaji ni kuwa a shepherd, to shepherd the people towards religious. Sio kusimama kwa kanisa na kutukana serikali. Sio kusimama kwa kanisa na kuanza kusomea president. Hiyo waachie watu wa siasa. Sasa wewe mchungaji ukitaka kutukana president na kuongea siasa, wewe toa kanzu, enda pale uitishe kura, ukuwe mtu wa siasa. Kwa sababu ni haki yako kama mchungaji. Lakini sisi Wakristo kama mimi tumeanza kuona umeanza kupunguza heshima ya kiti ya mchungaji. Mchungaji anapaswa kuwa pale juu. Wakati wa Kristo watu wa siasa na watu politicians wanapiga kelele na upumbavu na ujinga wa pale na pale na nini, hao ndio wanatuunganisha kama nchi. Wanataka kuwa pale wamenyamaza, wanatuita, wanatuambia wewe hapa na hapa, wanatulea. Lakini kama mchungaji anasimama kwa jukwaa anaanza kuongea kama MCA, basi kazi ya MCA itakuwa nini? Kwa hivyo tuache kujikosea heshima. Hata Biblia inasema, kitabu cha Wakorintho 1 Timothy 3 inasema, if someone aspires to be a church leader, he desires an honorable position. He must exercise self-control, live wisely and have a good reputation. Kwa hivyo kabla hujaenda kusomea nchi, kusomea rais wetu, kukosoa serikali kwa microphone, jiulize, are you really upholding what a religious leader should be like? Wakati kuna watu hapa wanakorofishana, mchungaji, bwana na bibi hapa wanakorofishana, baba amekuwa na shida, amechukua bibi watatu, mama yuko na shida, anapiga watoto. Wewe usimami hapo unasema wewe mama fulani na baba fulani, wewe umefanya hivi, hatutaki hiyo tabia. Au you don't say that publicly. Unawaita, unaambia kuja tuongee. You will find out what is going on. Maybe you will get an explanation, realize, kumbe si bibi wawili na watatu, hapana, those are actually your sisters ulionekana nao mkikula kwa mkahawa au kwa bibi, si ndio? Ama huko wanapiga watoto, ulikuwa unaambia fanyeni homework. So you need religious leaders also need to behave knowing that everybody in this country is a member of their flock, and you don't talk to them publicly. You don't behave like an MCA. If you're a bishop, you're a pastor, you're a reverend, don't behave like an MCA. You are downgrading the church. Kama ana masikio, amesikia. Mchungaji,